Kwa majina naitwa Esther Masawe, ni mwenyeji wa Moshi. Nipo hapa Tabora nasoma TPSC, kozi ya HR mwaka wa 3. Mimi mbali na ni mwanafunzi, lakini bado ni mjasiriamali mdogo mdogo tu. Nauza nazi, karanga wa muhogo na karoti, naweka kwenye vipakti afu natembeza tu. Nilianza ilikuwa ni mwaka jana 2021 I think, kama mwezi wa 4 sijui, mwezi wa 4 au wa 3 hivi. Niliamua tu kuanza kwa sababu mi napenda sana kujitegemea. Mi sipendi kuombaomba hela sana. Yaani sipendi kwanza kumtegemea mtu sana. Kwa hiyo mi nikaona nitafute biashara ambayo itaweza kunikidhia mahitaji yangu. Mahitaji yangu tu binafsi. Kwa sababu nilikuwa sina mtaji, nikaamua kuanzisha hii biashara kwa sababu ni ya mtaji mdogo. Na namshukuru Mungu mpaka leo naendelea tu vizuri.
Mtaji gani ulianza nao?
Nimeanza na mtaji mdogo sana. Hauzidi 7,000. Mimi niliona kwanza nilikuwa niko Mwanza. Nilikuwa likizo Mwanza kwa mamangu mdogo. Nikamwona mama mmoja hivi anatembeza, ameweka na nini muhogo, yeye anamenya. Yeye anamenya mwenyewe. Yaani anakuwa na muhogo tu ambao uko sealed. Akifika anammenyea mtu afu anamgaia. Afu by that time nilikuwa nawaza, nitafanya kitu gani? Nikaona yule mama kwa kweli anafanya kitu kizuri. Ila nilivyokuja, kwa sababu nilikuwa nataka biashara, nilikuwa nahitaji vitu vingi sana. Nilivyokuja basi mi nikiwa nataka kuamua jambo sipendi sana kuomba ushauri. Kwa hiyo nikaamua, nikamwambia Mungu naenda kulianza hili, naomba unisimamie. Basi nikaona kwa sababu mimi nabidi nifanye kwa tofauti kidogo. Mimi sitaweza kutembeza beseni kichwani. Kwa hiyo nikaona itapendeza zaidi nikiweka, kwa sababu nilikuwa naona wakaka wengi au wababa, unakuta mtu anatafuna karanga, wengi wao unakuta ni karanga na muhogo. Ila mimi nikaona acha niweke na nazi. Mara kwanza nilianza nikaa naweka na nikaenda nikaulizia mifuko sokoni, nikapata mifuko, nikaulizia karanga ni kiasi gani, nikaanza tu karanga nusu. Nikaja kwenye muhogo nikanunua tu miogo pale ya bei rahisi tu 1500, nikanunua nazi mbili za bukujero bukujero. Nikaja nikaanza. Nakumbuka siku ya kwanza nilivyoanza nilipeleka chuo kwa sababu tulikuwa tunajisajili. Nilipopeleka chuo havikuuzika sana. Afu bado nilikuwa muoga muoga, yaani kwa face watu inakuwa ni ngumu kwa sababu nilikuwa sijazoea. Basi nilivyowapa kule chuoni, walinunua tu baadhi kama hata 2000. Basi vingine nilikuwa nimeacha ndani nyumbani. Basi nilipomaliza pale, kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja alikuwa yuko kwa rafiki yake. Kwa hiyo nikamwambia twende sokoni tukahemee vitu, maana nilikuwa naishi naye. Akaniambia poa. Nikachukua vile vitu, nikaja nikavichukua vile vitu, nikaenda napo mjini. Kwa kweli nilivyoenda navyo vikaisha. Nilienjoy sana siku hiyo. Sikutegemea. Watu wakavinunua tu, watu wakaniambia usiwe muoga hivi na hivi na hivi. Basi nikaenjoy. Yaani hiyo siku ilikuwa ni siku sijui ni Ijumaa. Kwa hiyo ndo nikaenda navyo mjini vikanunuliwa. Basi vilivyonunuliwa nikachukua tena mzigo mwingine, nikaja nyumbani. Kwa kipindi hicho nilikuwa na vipindi sana vya jioni. Kwa hiyo nikaja nilipokuja nyumbani tena nikatengeneza. Nakumbuka mchana nilipata faida 2000. Ila nikasema mimi nataka mimi nipate hela yangu. Kwa hiyo hata kama faida ni 2000 na mimi tu ipo siku itapanda. Kwa hiyo nikaja jioni, nakumbuka jioni nikaenda nikauza, viliisha, nikapata faida 7,000. Kwa hiyo nilienjoy sana. Kuanzia hapo ndo nikaendelea mpaka leo napata faida nzuri, nalipa kodi.
Kwa kazi hiyo? Unalipa kodi kwa kazi hiyo?
Nalipa kodi yangu mimi nyumbani, sitegemei kodi, nakula, najaza gesi, navaa, napendeza, yaani kila kitu. Kwa siku naweza kupata hata faida 13,000 hivyo.
Inategemea na juhudi yako tu, umetembea kiasi gani?
Inategemea tu uwe mvumilivu, unatembea kwa muda gani na umeweka vitu vya shilingi ngapi.
Changamoto gani kubwa ulianza kuipata tangu siku ya kwanza? Hasa wewe ni binti.
Changamoto ambayo kwa kweli ilikuwa inanisumbua kwa mara ya kwanza ilikuwa ni yani watu unakuta, yani mtu anakuona labda unafanya biashara, labda wewe ni mwanamke fulani hivi, yani unafanya biashara lakini nyuma yako kuna biashara nyingine. Kwa hiyo unakuta mtu anakumisbehave fulani hivi, yani mara kwa hiyo nikishakula hapa mimi naenda wapi? Inabidi tuende wote. Yani mtu kwanza afu anapokuambia hivyo sio kwamba kwa utani, ni anakuambia kabisa, yani ile kabisa unamuona huyu mtu yupo serious. Kwa anakuchukulia labda ni mwanamke fulani hivi rahisi, anaweza kupata kwa wakati wote. Kwa hiyo ndo changamoto ya kwanza, niko sipendi, mimi sipendi mtu anishushie heshima. Ila baadaye wamekuja wamenizoea, wananiheshimu sana.
Kwa hiyo wanaume walikuwa kikwazo kwako.
Wanaume walikuwa kikwazo kwa kweli. Yaani kwanza walikuwa wananiona kama vile ni mwanamke fulani hivi, ni mwanamke mrahisi, nafanya biashara ili nipate wanaume. Lakini mimi sikuwa huko. Mimi nilikuwa nataka nifanye biashara ili nipate kitu changu. Ila baadaye hawa wanaume wamerudi, ni marafiki zangu, wananiheshimu, wananisapoti. Yaani sana wananishauri vizuri, kwa sababu hao ndo wateja wangu wakubwa. Unakuta wanaume wengi wakiniona mfano nafanya biashara, unakuta wengi wanahisi labda kama vile mimi nina shida sana, kitu ambacho sio. Sio kwamba mimi ndio mimi na uhitaji sana, lakini na wazazi ambao wanaweza kunisupport. Mimi na wazazi ambao nawategemea, lakini nimeamua kufanya hii biashara kwa sababu na mimi nijitegemee, maana kuna maisha baada ya leo, baada ya chuo.
Wanakuambiaje wanaume?
Unakuta mwingine anakuambia, ah, wewe mwanamke wenye akili sana, kwa nini usiache afu nikufanyie kitu kingine, nikuoe labda. Yaani wengine unakuta kwenye lengo la kunioa, lakini ndio hivyo. Mimi nakuta bado. Mara kwanza ilikuwa ni changamoto, maana mimi kwanza nilikuwa naona aibu sana zamani. Yaani hadi kumwangalia hata mdada mwenzangu. Lakini sasa hivi na confidence. Confidence utaipata tu. Kama kwa kweli kama una dhamira kufika sehemu fulani, naamini confidence utaipata. Wanawake wenzangu, asilimia kubwa ya mabinti wa age mate yangu wengi wanahisi labda mimi ni mwanadada fulani hivi, labda nina shida. Yaani labda nafanya hivi kwa sababu nina shida, labda yaani unajua hata sijui naongeaje. Wengi wanahisi mimi nina shida, labda nafanya hivi nina dhiki sana, lakini kumbe sio kweli. Mimi naamini kwa sababu hajatambua maisha mtaani yalivyo. Mimi nimemaliza form 4, nilikaa nyumbani kwa muda wa mwaka mmoja. Na mimi nilikuwa nimesoma shule, yani asilimia kubwa nimesoma sana bodi. Kwa hiyo nilivyokaa mtaani mwaka mmoja, nili experience vitu vingi sana. Nili experience kuwa hela ni ngumu. Yaani hata vile mzazi anavyotoa. Sijui hata niwaambiaje. Lakini watakaa mtaani, watamaliza chuo, wadada wengi watamaliza chuo. Wa mtaani nahisi wameshajifunza. Ila hao kwa sababu wako chuo wengi wao hawajajifunza, hawajajua maisha mtaani yalivyo. Alafu kumbuka ukiwa nyumbani mzazi hawezi kukupa, yaani kuna vitu ambavyo utavikosa. Alafu kumbuka chuo huku kuna uhuru, unaweza ukapata kwa baby, kwa boyfriend wako, lakini ukirudi kwenu mzazi hawezi kukupa kila kitu. Yaani atakupa, atakulisha, hata kukuvisha sidhani. Yaani ile nguo unayoitaka wewe, kile unachokitaka akupe ni ngumu, hawezi kutimizia kila kitu. Kwa hiyo lazima utatamani, yaani utatamani upate kitu cha kukuingizia hela, lakini kumbuka sasa hivi kazi ni ngumu. Kupata tu kazi ni ngumu, hata kuuza duka la mtu ni ngumu. Lakini kama kuanzia huku umeshaanza biashara vyako vidogo vidogo, hata kutembeza sendo. Biashara ni nyingi sana, kuuza hata yaani biashara vitu ni vingi sana vya kufanya. Kwa wadada mimi hata wanipi shida sana. Ila zamani kwa wanaume ndio nilikuwa napata shida, kwa sababu unakuta mwingine anakuambia, kwa hiyo vipi sasa ati nikikupa 30,000. Kwa hiyo kwa hapo kuna siku nilikataga kweli tamaa. Mwingine anakuambia mimi hata nina laki. Lakini kumbe yaani mimi alikuwa na, kwa kweli nilikuwa nachukia mara ya kwanza. Nilikuwa nachukia hata mtu akiniambia hivi, Esther hamna, hutakiwi kuwa hivyo. Naona kama vile huyu ananionaje. Ila baadaye nikaja nikagundua kuwa kwanza kununa nuna, sijui kukasirika ni ujinga. Kwa hiyo nilikuwa naambia hivi, jamani baba, naomba usinishushie heshima. Niheshimu kama mwanao, kama ndugu zako wadogo zako hivyo. Kwa hiyo yani I thank God wananiheshimu sana. Sasa hivi ndio wamejua mimi ni mwanamke wa design gani na nipo kwa lengo gani. Kwa hiyo wananiheshimu. Of course Yaani asikudanganye mtu, hii biashara yetu ina changamoto sana. Ukiwa mwanamke mrahisi, I say, utatumika sana. Kwa hiyo hutakiwi kuwa mwanamke mrahisi, unatakiwa tu kuwa mwanamke mwenye msimamo. Mimi na msimamo sana kwa wanaonijua. Mimi sio mwanamke mrahisi. Mamangu mimi ni mjasiriamali, babangu mimi mfanya biashara tu. Kwa hiyo kutokea kule mimi nafanya biashara kuanzia nikiwa mdogo, labda tuseme miaka kuanzia darasa la kwanza. Kwa hiyo nilikuwa na ndio hivyo namuona mamangu anafanya biashara, anajituma, sisi tunasoma, tunakula, tunaishi hivyo. Kwa hiyo na mimi natamani nije kuwa mwanamke mchapakazi. Yaani it doesn't matter nitakuwa na maisha gani baadaye, lakini nitakuwa mwanamke mchapakazi sana. Hata kama nisipofikia malengo yangu yale makubwa, yaani malengo ya baba kubwa je kuwa mwanamke fulani mkubwa huko baadaye. Lakini niwe tu watoto wangu waishi maisha mazuri. Yaani mimi nitapambana kwa kweli. Yaani kwa hali yoyote, kwa chochote. Mimi sijali. Yaani mimi biashara yote naweza nikafanya, hata kuuza nyanya fresh. Lakini kikubwa najua napata nini. Ushauri wangu kwa mabinti na wanawake waliopo kwenye ndoa, kwanza naanza na mabinti. Mabinti nawaomba na nawashauri waanze kuanzia sasa. Na waanze kuanzia sasa kujitegemea na kutafuta kidogo chochote kwa sababu kukidhi mahitaji yao. Ili hata baadaye ukipata mwanaume, labda mwanaume wako lazima ataheshimu kile alichokukuta nacho. Ni ngumu sana mwanaume kukuta una kitu and then akuachishe hicho kitu, labda wewe uamue kuachishwa. Na pia wanawake walioko kwenye ndoa, mimi nawashauri tu asibweteke, hata kama wananyimwa, anatakiwa muinspire mwanaume wake. Na mimi naamini hakuna mwanaume ambaye anapenda kuwa na mwanamke ambaye hajitumi. Akimuonyesha kile alichonacho, naamini atamsupport vizuri tu. Na ni yeye kuamua, sio eti kwa sababu umenyimwa na wewe ndio unabweteka. Na wewe utakuwa na msimamo wako, utafute cha kwako, kwa sababu kuna maisha baada ya leo. Huyo mwanaume leo anaweza akaondoka au akafa, akafariki, utaachiwa watoto, kumbuka ulikuwa ujitumi. So wale watoto hawatapata mahitaji yao kama walivyokuwa wanapata mwanzo walivyokuwa na baba yao. So wanawake kwenye ndoa naomba tu wajitahidi, wajitume. Hata unapika mandazi unaweka nje kwako, unakuwa unauza, unapata hata 2000. Yaani mimi naamini hakuna mwanaume anaweza kukupa kila kitu. Kuna vitu vingine utakuwa unavihitaji, labda mamako anaumwa ghafla. Yaani mpaka umpigie simu mwanaume, baby, mume wangu naomba nitumie shilingi fulani, mama anaumwa. Lakini ungekuwepo, ungekuwa una cha kwako, ungetuma kwa muda mwafaka.